Kaunti ya Makueni.
Bado tukisonga mbele, washikadau wa kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya nchini wanasema ipo haja ya kufanyiwa marekebisho kwa sheria ya kitaifa ya kudhibiti tumbako na nikotini ya mwaka 2007 ili kuzidisha juhudi za kupambana na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya kudhibiti tumbako Naomi Shaban, washikadau hao wamesema sheria iliyopo ya udhibiti wa tumbako haitoi ulinzi wa kutosha kukabiliana na bidhaa zinazoibuka za nikotini zinazosambaa humu nchini kwa haraka. Kulingana na ripoti iliyotolewa ya matumizi ya pombe mwaka wa 2023, eneo la Magharibi linaongoza kwa asilimia 23.8 ya utumizi wa pombe, huku kaunti ya Vihiga ikiongoza kwa idadi ya watumizi wa dawa za kulevya. Wakizungumza mjini Kakamega, washikadau hao pia wameitaka jamii kushirikiana na maafisa wa polisi na wale wanakada, huku wakionya dhidi ya kuwashambulia maafisa wa polisi wanapoendesha operesheni hizo vijijini.
Wananchi wote tunaomba wa support kazi ya enforcement officers. Mara nyingi tunaenda unasikia watu wametupiwa mawe. Hata Shinyalu tumeenda na Madam Commissioner, munafukuzwa na mawe na ilihali munaenda kutatua shida. Tukiwa hivyo hatutatatua shida.
OCS akikuja kukamata wale wanapiga nduru na wanasaidia kuitana zaidi, si mwenye chang'aa peke yake, ni majirani. Our laws are too weak and does not consider the public. Our laws consider the individual right, especially the Bill of Rights.
Sisi pamoja na NACADA tumeshikana pamoja na tuna mkataba wa kuweza kupigana na madawa ya kulevya pamoja na mihadarati hapa nchini, ikiwemo tumbaku hapo ndani. Umeambiwa hapa kuwa shisha imepigwa marufuku Kenya. Tunataka kwenda kufunga hiyo sheria kabisa, ili mtu akifikishwa ambaye anauzia mtu yoyote shisha aweze kuadhibiwa vilivyo.
Kwingineko, mtazamaji, ilikuwa afueni na tabasamu kwa zaidi ya familia 3,000 eneo la Ntabasi, kaunti ya